Hakuna haja ya kukaa nyuma nyuma tena, hakuna haja ya kuwa msindikizaji tena, hakuna haja ya kujichukulia poa tena. Mimi nakwambia tu kwamba hata wewe ambaye una kiwanja chenye mita 10 kwa 10, yani ni kiwanja kidogo, unaweza ukajenga nyumba na ukaishi hapo, na sio tu nyumba, bali nyumba yenye sifa zile ambazo wewe unazitaka. Sasa niko hapa kukuonesha jengo hili hapa zuri la kisasa na la mfano kwelikweli, lakini pia ambalo litawatoa uoga na kuwapa ujasiri wale wote ambao wana viwanja vidogo vidogo. Sikiza nikwambie kitu kimoja. Hili jengo lina jumla ya vyumba viwili vya kulala, chumba kimoja ni self, chumba kimoja ni single, kuna choo cha public ndani, kuna sebule na jiko, na vyumba havijaweka kinyonge kwa maana ni vidogo vidogo, hapana, size imezingatiwa. Ni vile tu design imeweza kuhakikisha kwamba mtu mwenye eneo dogo anaweza akalijenga hili jengo, lakini wewe pia mwenye eneo kubwa unawaza kujenga nyumba kubwa na bado unahisi bajeti yako bado ni ndogo, unaweza ukaanza na hii hapa ukahamia kwako na then ukaanza kujipanga mdogo mdogo ukiwa kwako kabisa. Ni vitu ambavyo vinahitaji mahesabu, sio vitu vya kukurupuka hivi. Sasa ukiwa una jumla ya tofali 1100 za blocks hizo nazungumzia, lakini pia jumla ya mbao za kenchi 100 na bati 45 za futi 10, una uwezo wa kukamilisha hili jengo vizuri kabisa complete na vile ambavyo linaonekana hapa, kila kitu kikaonekana vile ambavyo kilivyo hapa. Nikwambie tu kwamba unaweza ukajiuliza, yani mimi na kiwanja kidogo, how come niweze kupata nyumba ya kisasa? Nikwambie kitu kimoja, nyumba ya kisasa yote ile pale inatakiwa iwe na sifa hizi ambazo ninakwambia. Kama nyumba yako haina hizi sifa, basi jua nyumba yako hiyo sio ya kisasa, hata kama ina bati refu kama mnara. Hapana, hiyo sio nyumba ya kisasa. Kama nyumba yako haina jiko ndani, ondoa kabisa kwenye nyumba za kisasa, na usije ukajinadi sehemu kwamba mimi nina nyumba ya kisasa. Kama nyumba yako haina jiko ndani, sawa, hiyo sio nyumba ya kisasa. Nyumba ya kisasa lazima iwe na choo cha public ndani. Hichi ni choo cha emergency, lazima kiwepo. Hivi ni vitu viwili muhimu zaidi kwenye nyumba ya kisasa, sawa. Nyumba ya kisasa yote ile pale lazima iwe na jiko, iwe na choo cha public ndani. Kama haina hivyo vitu, basi nyumba yako sio ya kisasa. Kwa nini ni hivyo vitu peke yake? Kwa sababu ndivyo vitu muhimu zaidi ambavyo likifanya jengo lijitegemee lenyewe. Kwa sababu nyumba inaweza isiwe na chumba ambacho ni self, lakini kwa sababu kuna choo cha public ndani, inamaanisha kwamba mtu hatotoka nje kufuata huduma ya choo, sawa. Hiyo ni nyumba ya kisasa. Nyumba inaweza isiwe na store, lakini kila kitu kikawa na jiko ndani, mtu aweze kufuata kutoka nje kufuata huduma ya jiko. Hiyo ndio nyumba ya kisasa, na nyumba za kisasa zinatakiwa kuwa katika namna hiyo hapo. Nje na hapo, ina maana hiyo ya kwako sio ya kisasa. Sasa hii hapo unaiona ndio nyumba ya kisasa ambayo nakuja kukuletea ikiwa na udogo au ikiwa ni nyumba ndogo, kwa sababu ina upana wa mita 7.6 na urefu ni mita 7.6, just square tu. Na huko mbele nitakuja kukuonesha namna ambavyo inaonekana kwa picha za muonekano wa 3D. Nikukumbushe tu kwamba kama unaitazama video hii kokote kule utakapoitazama, hakikisha tu imepostiwa na channel ya Makazi Mpanda, basi hakikisha una follow channel hiyo hapo, sawa. Kama ni YouTube basi make sure una subscribe. Ukisha subscribe hapo, ina maana mzigo unaofuata wewe unaupata moja kwa moja, utapata notification, lakini pia ramani utakuja utaiona. Na niko hapo kisha kwamba ninawahamasisha na ninawapa nguvu wote ambao kidogo mnaonekana kama mmekata tamaa, na usikate tamaa. Kwa nini ukate tamaa? Kukata tamaa ni dhambi. Na nikwambie tu kwamba unaweza kuwa na milioni yako ndani, sawa. Una uwezo wa kuanza hili jengo, ukajenga hili jengo. Na mara nyingi sana huwa kwenye majengo kama haya huwa sitoi makadirio ya gharama za ujenzi, kwa sababu ninaamini almost gharama za ujenzi huwa hazifanani. Kwa nini hazifanani? Ni kwa sababu ya sababu tofauti tofauti. Sababu ya kwanza ni hali ya maisha ya eneo husika. Kama hali ya maisha kwenye eneo lako iko juu, kwa maana panaitwa ushuani, basi gharama za ujenzi zitakuwa kubwa, kwa sababu hata watakao kuja kufanya kazi kwako hapo watahitaji malipo makubwa tofauti na wale watakaoenda kujenga uswahilini. Hiyo ni sababu ya kwanza. Sababu ya pili ni uandaji wa msingi, kwa sababu aina ya udongo unaopatikana kwenye kiwanja chako wewe unaweza kukupa majibu ni aina gani ya msingi utakaotumia kwenye kiwanja chako. Lakini kwenye hili jengo point ya msingi haitamata sana unless otherwise labda huo unajenga kwenye eneo ambalo lina mchanga wenye maji maji, kwa sababu kama ni udongo wa mfinyanzi ili jengo sio zito, kwa sababu sio jengo kubwa sana. Kwa hiyo ile issue ya swala la udongo kusinyaa na kutanuka haitaathiri sana uimara wa jengo kama hata utaweka msingi wa kawaida. Ila kwenye mchanga ambao una maji maji kidogo lazima uhakikishe kwamba unatengeneza msingi ambao unakuwa ni imara na eneo ambalo lina mchanga totally. Kama mchanga upo kwa asilimia kubwa, itabidi msingi wako uende chini zaidi kuhakikisha kwamba unaivuka ile layer ya mchanga, kwa sababu mchanga una tabia ya kuhama, ili hata mchanga ukihama isije ikaonekana jengo lako na msingi wake vote vinaelea juu juu. Kwa hiyo hizo ni sababu, sehemu ya sababu ambazo zinapelekea tusikutajie gharama za ujenzi. Lakini pia umbali kutoka eneo ambapo zinapatikana huduma za kijamii na eneo ambalo unaenda kujenga. Kwa mfano, umbali kutoka ambapo utaenda kutoa tofali mpaka kufikisha kwenye kiwanja chako na utazifikisha kwa shilingi ngapi? Sawa, material mengine yote. Kwa hiyo gharama za ujenzi huwa zina vitu vingi sana. Unless tutaweza kwa majengo madogo madogo, at least sawa chumba kimoja unaweza tukapiga mahesabu, kwa sababu kidogo haitakuwa na vitu vingi sana. Lakini naweza nikakwambia ya kwamba hapa Unaweza kujenga jengo kokote kule pale, gharama yako isifike milioni 10. Trust me, niamini mimi, sawa. Usimsikize mtu yote ambaye anatakiwa kuja kukudanganya, kwa sababu anaweza akataka tu kukukatisha tamaa. Lakini unaweza ukajenga hata kwa chini ya hapo, chini ya milioni 10 unaweza ukajenga jengo hili hapa na likakaa vile ambavyo unaliona hapa. Sawa, kila kitu ukaweka kama ambavyo unaliona hapa, kwa sababu vitu vyote vinakuwa katika uhalisia. Lakini pia kumbuka sasa hivi mpaka vijijini teknolojia imefika, umeme upo. Kwa hiyo hata baadhi ya material ambayo yanatumika kwenye ujenzi ambayo yatatakiwa kupitishwa kwenye umeme pia hata vijijini yanapatikana. Kwa hiyo hakuna sababu yoyote ile pale ya kusema kwamba hichi naweza nikaagiza. Hapana, rangi ni ile ile, ni nyeupe, kokote kule unaipata. Na vitu vingine vyote hapo unavyoviona vinapatikana kokote tu. Nikwambie tu kwamba hakikisha una subscribe kwenye YouTube channel hii hapa, sawa? Lakini pia kama umepata Facebook basi hakikisha una follow channel hii hapa. Hii ni Makazi Mpanda. Until the next time, peace out.